Mimi sipo WCB tena, naomba mfute kauli yenu.
Na hii ni baada ya wewe kuonekana Mwanza.
Mimi niko Wasafi Bet. Nilikuwa Mwanza kwa sababu ya Wasafi Bet. Hawezi yule kunipeleka mimi yule Mwanza. Mimi napelekwa na Wakenya.
Ulionekana naye lakini Mwijaku.
Wakenya wanamiliki Wasafi Bet. Sisi wote pale, mimi, yeye, wote mabalozi pale, ulituona pale. Yeye mwenyewe Mwambino ni balozi, mimi balozi, Mapua balozi. Wote tulipelekwa gari moja la mabalozi.
Mlikuwa mnazungumza nini na Diamond wakati mko close, wakati mko Mwanza?
Ati nilikuwa namuuliza wewe umesaini shilingi ngapi? Wasafi Bet. Ndio tukawa tunajadili hicho, umesaini kiasi fulani, lakini hana uwezo wa kunisafirisha mimi. Ana uwezo wa kunisafirisha mimi? Kwa hela gani alizokuwa nazo ndugu zake yule? Wewe yule nani kaka yake anasema kaka yake anaitwa nani yule? Momo. Unajua maisha anayopitia, shida anayopitia Momo. Unajua shida anayopitia Momo. Kama angekuwa na pesa angemsaidia Momo. Ricardo Momo yule. Ana shida mpaka kwenye peku. Usiku anakuandikia message, Mwijaku nitumie 20,000 ya umeme. Hivi wewe kaka yako ndugu yako anajinadi na Diamond, unaniomba 20,000 ya umeme mimi? Alafu utasema atanisaidia mimi. Hawezi no, nakwambia ni ukweli. Nimesafiri naye na ndege, tunatoka Mwanza tunakuja Dar. Ana malalamiko tupu. Hakuongea jambo la positive hata moja. Analalamika mwanzo mwisho. Mwijaku, mchele samaki kutoka Mwanza kuja Dar shilingi ngapi? Mchele Kilombero bei gani? Anauza vitu vidogo vidogo ambavyo mimi nilishatoka huko. Anawaza mchele, anawaza kufanya biashara ya mchele sasa hizi. Alafu unajisifu kakako Mwambino ana hela. Ana hela gani?